Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi haina tofauti sana na ambayo aliyosoma DC wetu, lakini nimpongeze kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika kuhakikisha kwamba yale ambayo tuliahidi katika uchaguzi 2025 2020 unaendelea kutekelezwa kwa awamu na hatimaye tuweze kufikia lengo lile tulilokusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kumshukuru Mheshimiwa DC, mkurugenzi na wataalamu kwa namna ambavyo wanajitolea kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Binafsi pia ningependa kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nisome yale ambayo tumetekeleza kwa kipindi hiki kifupi katika kata zetu, na mimi nitabase katika upande ule mchango yetu binafsi na mchango ule mfuko wa jimbo ambao ndio mimi mwenyekiti wa mfuko huo. Katika kata ya Sabasaba, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaomba kura tuliahidi kwamba tutahakikisha kwamba tunapata sekondari katika kata ile, na kulikuwa hamna eneo la kujenga sekondari, na kweli eneo lile kulikuwa hamna eneo kabisa, kwa sababu nilikuwa nimeahidi kwamba tutahakikisha kwamba tunapata eneo. Nilichangia kiasi cha shilingi milioni 35 kupata eneo la kujenga sekondari katika kata ile ya Sabasaba. Lakini vile vile nimeweza kupeleka michango mingine katika kata ile na jumla ya shilingi milioni 46 na laki tatu nimezipeleka kwenye kata ya Sabasaba katika kuhakikisha kwamba maendeleo katika kata ile yanasonga mbele. Katika mfuko wa jimbo kata ya Sabasaba tumepeleka jumla ya shilingi milioni 5 laki tisa. Kwa hivyo mfuko binafsi nimepeleka pale shilingi milioni 46 laki tatu na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 5 laki tisa. Kata ya Nyandoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuchangia maendeleo ya kata ya Nyandoto, mfuko binafsi nimechangia pale shilingi milioni 15 laki tatu na elfu ishirini na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 5 na elfu themanini na nane na mia saba hamsini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Nyamisangura mfuko binafsi nimepeleka pale shilingi milioni mia nne, milioni 24 laki mbili na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 13 laki mbili thelathini na saba na laki saba. Kata ya Turwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko binafsi pale nimechangia kuharakisha maendeleo kata ya Turwa shilingi milioni 21 na laki tisa na mfuko wa jimbo tumepeleka shilingi milioni 20 laki tano na elfu sita na mia nane. Katika kata ya Ketare, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko binafsi nimepeleka pale shilingi milioni 3 laki nane elfu arobaini na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 8 na elfu arobaini na mbili na mia nane. Kata ya Kenyamanyori, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko binafsi nimechangia maendeleo kwenye kata ya Kenyamanyori shilingi milioni 21 laki nane na elfu themanini na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 13 laki moja arobaini na mbili. Kata ya Nkende, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepeleka pale kwa kuhamasisha maendeleo kata ya Nkende shilingi milioni 22 laki tisa elfu sitini na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 8 laki tatu themanini na mia nne. Kata ya Bomani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ndio Mheshimiwa DC anatokea pale, kwa kuharakisha maendeleo mimi binafsi nimepeleka shilingi milioni 12 laki nne na elfu themanini na mfuko wa jimbo tumepeleka pale shilingi milioni 1 laki nne. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata zote mimi binafsi kama mbunge kuharakisha maendeleo kwenye kata zetu nimechangia pale shilingi milioni 168 na laki nane na elfu themanini. Katika vikundi mbalimbali nimechangia shilingi milioni 27 Na laki saba. Kwenye chama nimechangia shilingi milioni 47 laki sita. Kwa hivyo jumla ya pesa ambazo nimetoa binafsi kuchangia maendeleo ya jimbo letu ni shilingi Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile nilichangia kufanikisha kuleta kontena lenye vifaa tiba ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania. Kwa hivyo jumla ya jitihada zangu za kuleta maendeleo katika jimbo la Tarime mjini ni shilingi bilioni 1,400,426,000 kamili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia katika mfuko wa jimbo tumepokea shilingi milioni 87 laki nane sitini na tisa ambazo pia tumepeleka kwenye kata kama zinavyoonyesha kwenye kabrasha letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kwamba hamkukosea kunipa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili niweze kuisimamia kuhakikisha kwamba jimbo letu linasonga mbele. Na nitahakikisha kwamba tunapata ushindi mkubwa 2025 chini ya uongozi wako Mheshimiwa Mwenyekiti. Kazi uliyofanya kurudisha CCM majimbo yote mawili, tunathamini sana mchango wako mkubwa. Si kazi ya kitoto, kwa sababu majimbo yote mawili yalikuwa chini ya Chadema, lakini kwa uongozi wako mahiri ulifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba majimbo yote na kata zote zinarudi chini ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi wale uliotuamini na wajumbe wote mlivyotuamini, tuko imara kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimamiwa kikamilifu ili 2025 tusipate maswali, tupate kura za kutosha, na rais apate kura za kutosha, na madiwani wapate kura za kutosha, na hata wenye viti wa mitaa wapate kura za kutosha katika mitaa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, si jambo dogo. Mimi nawiwa sana na naomba nitoe hili ufafanuzi. Si kwamba sina kazi na fedha ninayotoa. Nina familia, nina watoto na wengine wanasoma, lakini naona Tarime kwanza iweze kusonga mbele, ndio maana tunashirikiana wote. Na uhakika kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, wale ambao hawaungi mkono jitihada tunazozifanya ni waombe sasa waungane na sisi tuilete maendeleo katika jimbo letu la Tarime na kwenye kata.